Hospitali ya wilaya ya Igunga inahudumia wastani wa wagonjwa 8171 kwa mwezi. Katika kuhudumia wagonjwa hao inakutana na wagonjwa wengi wanaohitaji huduma za kibingwa. Hivyo ikaamua kuandaa zoezi la huduma za kibingwa kuanzia tarehe 24 mwezi wa 7 2023 hadi tarehe 28 mwezi wa 7 2023. Huduma hizo ni pamoja na wagonjwa wa macho, masikio, pua na koo, wagonjwa wa kina mama, magonjwa ya ndani na magonjwa ya upasuaji. Idadi ya wagonjwa waliokuja kwa ajili ya huduma mbalimbali za kibingwa walikuwa ni 1148, ambapo 354 ni wanaume na 821 ni wanawake. Magonjwa yaliyoongoza katika zoezi la madaktari bingwa ni pamoja na magonjwa ya kina mama ambao walikuwa 471, magonjwa ya upasuaji ambao walikuwa 307, magonjwa ya ndani ambao walikuwa 200 na magonjwa ya ENT na macho ambao walikuwa 170. Mafanikio. Wagonjwa wote waliokuja katika zoezi la madaktari bingwa na kurejistiwa wamepatiwa matibabu ya kibingwa.
Hizi huduma ambazo zinakuja kwa kota zitasaidia raia wetu ambao hawana uwezo wa kifedha wa kusafiri mbali, lakini vile vile kwenda kwenye sehemu ambazo saa nyingine unaweza ukaenda sehemu huna ndugu huna nini. Kwa hiyo zikiwasogelea katika maeneo ya karibu, kwao pia inakuwa ni faraja. Changamoto nadhani tumezisikia na pongezi pia tumezisikia, lakini kikubwa ambacho naweza kusema ni kwamba kwenye nimesikiliza machache, lakini kikubwa ni kwenye wengi wameweza kwenye training na vile vile kwenye vifaa. Kwa sababu ili daktari bingwa aweze kutoa huduma zake vizuri lazima vifaa viwe vimepatikana, lakini vile vile vifaa ambavyo vipo kama havina watu ambao wana weledi wa kuviendesha pia inakuwa ni changamoto. Vinakuwa vipo tu lakini kama havitumiki. Sasa kama havitumiki ni kama havipo. Kwa hiyo ni vizuri pia mganga mkuu hapa kwamba kuangalia yale maeneo ambayo yatahitaji kwamba vifaa tunavyo lakini havina wataalamu ambao wa kuweza kuviendesha au kujua vilipo. Ni vizuri tukaangalia maeneo na tukaweka mkakati maalum ili kwamba vifaa vyote ambavyo vipo, vifaa tiba pamoja na dawa pia vyote viwe na wataalamu ambao wanaweza kuvitumia.
Naitwa Dr. Rajabu Kisonga kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma, ni daktari bingwa wa macho. Tulikuja wilaya ya Igunga kwa ajili ya kliniki tembezi ya madaktari bingwa. Tunashukuru kwa mapokezi mazuri ambayo tumepata kutoka uongozi wa wilaya na mganga mfawidhi pamoja na mganga mkuu wa wilaya. Zoezi letu limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nilikuwa kwenye kitengo cha macho kama nilivyo na fani yangu, lakini tumeona wagonjwa wengi. Mwitikio wa magonjwa umekuwa ni mkubwa sana. Tumeona wagonjwa wengi, kwa idadi ya wagonjwa wa kawaida ambao tumeona wamefika karibu 180.
Mama mdogo kuja kufanyiwa operation ya jicho. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli hali ni nzuri. Matibabu kutoka mwanzo mpaka sasa hivi ni mazuri, ni mazuri kabisa, tunashukuru. Madaktari walikuwa karibu na wagonjwa.
Kwa hiyo nimewaasa wananchi kwamba wasiwe wanasema kwamba eti mimi hili sijui la ndugu, jicho hili la ndugu na nini, hamna cha ndugu au nimerogwa, hamna cha kurogwa. Waje wafanyeni, wafanyiwe tu hiyo waganga. Mimi kwa naomba tu serikali au wilaya ya Igunga ufanye juu chini tupate tu madaktari wa kila siku, yani wa hapa, sio kusubiri madaktari sio wa kutoka wapi. Tuwe na madaktari wetu hapa.
Jicho ambalo lilikuwa na tatizo limeonekana kuwa limekuwa vizuri mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, madaktari tayari wamesha.